Unajua, unapofanya mambo mema alafu ukafanya baya, Mwenyezi Mungu anakulipa, lakini lile baya linakuchafulia. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba sana ndugu zangu, katika kipindi hiki tuna miezi mitatu ile yenye baraka kubwa sana, mwezi wa Rajab, Shaaban na huu wa Ramadhan, pamoja na miezi yote ina baraka nyingi zaidi. Lakini katika kipindi hiki ambapo tunafunga, ambapo tunaomba dua za usiku na visimamo vya usiku na hii ya tarawih ambayo sasa hivi nitafupisha hotuba yangu ili watu wasichelewe. Naomba sana tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, tuendelee kusimamia malezi ya watoto wetu, vijana wetu, hata wale ambao hatujawazaa. Maadili sasa hivi yameharibika sana. Mimi juzi nilikuwa naangalia clip, kijana wa Kisenegali yuko Ufaransa, anaelezea ratiba yake anapoamka, anaswali swala alfajir, anafanya shughuli zake, anaswali swala zote, lakini anasubiri baada ya magharibi, anampokea mume wake, kijana wa kiume, anaswali swala zote na anajua na anasoma na Qur'an, lakini jioni yeye ni mume, anampokea mume mwenzake kama bwana yake, mume wake. Astaghfirullah. Kwa kweli naombeni sisi ndugu zangu, na katika madhambi ambaye tunaambiwa Mwenyezi Mungu anakasirika ni yule anayefanya jambo akiwa na elimu. Dhambi ya mtu anayefanya akiwa anajua na elimu kubwa ni kubwa zaidi ya yule ambaye ni maamuma na ambaye hajui zaidi. Kwa hivyo tutafakari katika hili, tuendelee kuwakataza vijana wetu. Katika zile taasisi zimetajwa hivi majuzi na Tabora, taasisi zetu zimetajwa. Kuna iliyoko hapa manispaa ya Tabora, kuna iliyokuwepo Igunga, kuna iliyokuwa Nzega. Tumeshawaita wamiliki wa taasisi zile, tunawaoji, tunataka tujue ukweli na tutawachunguza ili kuona kwamba hawatumii fursa hiyo ya kuanzisha hizi taasisi kuweza kuwahujumu na kuwadhulumu watoto wetu wakiwa toka wadogo. Na tumekubaliana sasa maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii watapita kwenye vituo hivi vya kulea watoto kuanzia shule za awali na vituo vyote vya dini zote vya watu binafsi, kwenda kuhakikisha yale yanayofanywa yanaendana na maadili yetu ya dini zetu, maadili yetu ya Kiafrika na maadili yetu ya tamaduni zetu za Kitanzania. Takbir! Kwa hivyo ndugu zangu, nimesema niwashukuru, niwaombe sana tuendelee kushikamana katika kamba hii ya Mwenyezi Mungu, tuendelee kushauriana, kukatazana mabaya, tuendelee kushikamana, kuonyeshana njia katika masuala ya kiuchumi. Niwashukuru sana, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kuijenga Tabora yetu na tuendelee kuhakikisha tuko karibu na Mwenyezi Mungu na tunalinda imani zetu na tunaweka malezi ya watoto wetu mbele. Takbir! Nawashukuru sana na nawatakia kila laheri katika sala na ibada zetu na funga zetu zinazokuja na ambazo mpaka tutakapokamilisha mwezi wa Ramadhani. Nawashukuru sana. Asanteni sana.